Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma lakal hamdu hatta tarda ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حذير أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غيب أو حي أو ميت. خلقنا من عدم وأسبغ علينا وافر النعم، كبرنا من صغر، أطعمنا من جوع، سقانا من ظمأ، كسانا من عري، رفعنا من ذلة، كثرنا من قلة، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Vikao kama hivi ndugu zangu ni vikao muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Ni vikao ambavyo vinarekebisha tabia zake Muislamu, inarekebisha ibada zake, inarekebisha uhusiano wake na Mungu wake, ili atakapokwenda mbele ya Mungu atakwenda akiwa salama salmini. Yule ambaye anayekaa mbali na vikao kama hivi, anasikia kuna kongamano kama hili, kuna darsa msikitini, kuna muhadhara, shekhe amekuja, huyu anahatarisha maisha yake ya duniani na kesho akhira, na siku ya kiyama atakuwa na maswali ya kujibu. Ataulizwa na Mwenyezi Mungu, mbona hukufanya matendo fulani? Mbona ulikuwa hujui vitu fulani katika dini? Na mashekhe walikuja wakitoa mawaidha, mashekhe walikuja kuwakumbusha, mashekhe walikuja kuwatahadharisha. Mtu kama huyu kwa kweli atajibu kitu gani? Sasa mimi kwa muda wa nusu saa ambaye nimepewa hapa, ndugu zangu, leo sisi kwa kweli Waislamu tumegawanyika duniani. Leo kama leo katika mji wetu wa Isiolo hii mfano, watu wanaishi pamoja katika mji mmoja, tunaswali katika msikiti mmoja, tunakula sinia moja, lakini nyoyo zetu zimetofautiana hapa. Kila mmoja anamwangalia mwenzie kwa macho tofauti. Na kwa sababu ya wakati ni nusu saa, itakwenda moja kwa moja zile sababu ambazo imesababisha hii umma kugawanyika. Ile mgawanyiko iliyoko katikati yetu ni sababu nyingi ambayo imesababisha hiyo. Sababu ya kwanza, tumegawanyika katika msingi wa ukabila. Kuna baadhi ya watu bado wana fikra za kijinga ya watu wa zamani za jahilia. Anaona yeye kabila yake ni bora kuliko kabila ya watu wengine, na anajisifu hasa mbele ya watu, na akimuuliza mtu jina lako ni nani, anataka kujua huyu ni kabila gani, ni kabila langu ama sio yangu, ili aweze kuamua atamuheshimu ama ataanza kumdharau. Na kabila yako ndugu yangu hauwezi kwenda naye mbele ya Mungu, wala siku ya kiyama hautaulizwa wewe ni kabila gani. Na lau kabila ya mtu ingemuingiza mtu peponi, Basi ingemuingiza Abu Lahab ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua Waislamu leo wengi wetu hapa tumeshindwa kutofautisha baina ya Abu Lahab na Abu Jahal. Hawa ni watu wawili tofauti, ndugu zangu. Ikiwa kuna mtu inshallah anajua tofauti ya Abu Lahab na Abu Jahal, sasa hivi ainue mkono, sasa hivi atapewa zawadi. Sasa hivi usiangalie mahali popote. Wapi? Ah, shekhe tuambie. Mpe mpe mpe. Mpe mpe speaker jamani. Mpe mic sio speaker. Eh? Ah. Ameharibu kwa kweli. Ah, sasa wengine kule. Okay, wacha tumpe ule binti katikati pale. Kuna binti ameinua mkono, lakini bila shaka utakuwa hujaangalia kwenye simu. Man ghashana falaysa minna, mtu yoyote mwenye kutuhadaa, mwenye kutudanganya si katika sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Jahal alikuwa anamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupreach da'wa, na Abu Lahab alikuwa ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipatwa na taabu na shida vile Abu Lahab radhiallahu anhu alimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shida vile yeye na mkewe Khadija radhiallahu anha.
Okay. Sasa hiyo yote ni kweli. Hawa wote wawili walikuwa ni maadui wa Mtume. Hiyo hatukatai, lakini tunataka utofautishe huyu Abu Jahal anaitwa nani? Abu Lahab labda haiwezi kuwa radhiallahu anhu. Ule alikufa katika ukafiri. Huyu Abu Lahab ndio huyo huyo Abu Jahal, na kama ni tofauti tupe majina yao tofauti. Ndio hiyo tunataka sisi. Upewe zawadi sasa hivi.
Abu Lahab ni ami yake Mtume.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Okay, kwa sababu ya wakati ndugu zangu, hawa ni watu wawili tofauti. Abu Lahab ni ndugu ya baba yake Mtume. Ndio kuna sura nzima iliteremka kwa sababu ya huyu bwana, Surati Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Huyu anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Kama vile baba yake Mtume anaitwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Huyu alikuwa ni ndugu yake baba yake Mtume. Lakini Abu Jahal alikuwa akiitwa Amr ibn Hisham al-Makhzumi. Huyu Amr ibn Hisham al-Makhzumi ndo alichukua uongozi baada ya kufariki Abi Talib. Abi Talib alipofariki, ambaye alikuwa akimlinda Mtume, sasa huyu Abu Jahal ndo akachukua uongozi. Hii ni kunia ambayo alipewa kwa sababu ya ujahili wake, na Mtume akasema huyu ni Firaun wa asri hii. Kuna baadhi ya Waislamu leo wanaamini kwamba labda hawajui, maskini, wanasema Abu Lahab na Abu Jahal ndio huyo huyo mtu mmoja. Hata kuna bwana mmoja alipokuwa anawaswalisha watu, alipewa nafasi ya kuwaswalisha watu, akasoma katika surati Lahab. Alipoanza kusoma akasema tabbat yada abi jahalin wa tab. Watu akamwambia Abu Lahab, akarudia tena tabbat yada abi jahalin wa tab. Hey, kumbe huyu na huyu ni mtu tofauti. Sasa lau ukabila wa mtu ungemuingiza mtu peponi, ingeanza na ami yake Mtume huyu ambaye ni Abi Lahab. Alikuwa ni karibu wa Mtume huyu, lakini atakwenda kuwa kuni katika moto wa Jahannam. Kabila yake haitomsaidia chochote. Mtume anatuambia, anatutahadharisha sisi Waislamu, tutahadhari na mambo ya ukabila. Dauha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya ndugu zangu, kwani ni harufu mbaya. Leo mtu anapokuja kuposa binti yako, kitu cha kwanza unauliza huyu ni kabila gani huyu? La, kitu cha kwanza unauliza dini yake, Uislamu wake, tabia yake, ibada zake. Mtume anasema fadfar bidhati din taribat yadak. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawiju illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid.
Leo ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, katika mji wetu wa Nairobi na mji wa Mombasa vile vile, sijui katika miji yenu huku, hii mambo ya ukabila imefika mahali pabaya sana, kiasi ambacho mtu akifariki, wanaohudhuria wengi katika mazishi hiyo ni kabila lake yule alokufa. Akifariki Mwarabu, Waarabu wengi watakuweko hapo. Akifariki Muhindi, Wahindi wengi ndio watakuwa hapo. Akifariki Msomali, Wasomali wengi watakuwa hapo. Akifariki Waborana, Waborana wengi ndio ambao watahudhuria hapo. Kuonesha wazi kwamba mambo ya ukabila haya tumeyaweka mbele. Na hivyo hivyo katika harusi, kuna harusi ambayo utajua wazi hii ni harusi ya Waarabu, na utajua wazi hii ni harusi ya Wasomali, na utajua wazi kwamba hii ni harusi ya Wahindi. Hii mambo ya ukabila ni kitu gani ndugu zangu? Mtume wa sallam ametukanya sisi tuache mambo ya ukabila ndugu zangu. Ukabila ni harufu mbaya. Ndio pale Mtume anasema la fadla ala al-arabi lilajami wala lilajami ala al-arabi illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hakika mbora wenu nyinyi ni yule ambaye anayemwogopa Mungu zaidi. Huyo ndo mbora, huyo ndo mbora manake. Kwa hivyo leo sisi wengine hapa tumekuja kugawanyika katika misingi ya urangi. Tunaangaliana hapa, huyu ni rangi yangu ama sio rangi yangu? Au huyu rangi yangu tofauti, huyu mweusi, huyu mwingine mweupe, huyu mwingine mwekundu, huyu mwingine chai ya rangi, huyu mwingine rangi yake ya mihadarati. Sasa rangi yako ni kitu gani ndugu zangu? Hii ni rangi tu. Sisi mwili wote huu unafanya kazi sambamba. Damu yako inaweza ikaniokoa mimi na damu yangu inaweza kukuokoa wewe, na rangi zetu ni tofauti. Na hivyo hivyo figo langu inaweza ikachukuliwa ukaekewa wewe na yako ikaekewa mimi. Na sisi wote hapa rangi zetu ni tofauti. Sisi ni binadamu tu. Lau rangi ya mtu ingemuingiza mtu peponi, basi ingemuingiza Firaun al-La'in. Firaun alikuwa mweupe kuliko wote, kwa mwekundu kweli kweli. Au unajifakhiri tu ndugu zangu, rangi ni kitu gani hii? Bali kuna baadhi ya watu mpaka mwisho anaona haya. Mungu amemuumba, amempa kila mmoja wetu rangi yake hapa, na anajua kwamba hii rangi ndio ambayo inakupendeza. Sasa baadhi ya watu wanakwenda kubadilisha maumbile ya Mungu, kama wanawake hasatan. Anaona hii rangi nyeusi hainifai, anataka kuwa mweupe, anataka kuwa mwekundu, anataka kuwa rangi ya chai ya rangi. Kumbe hajui bwana, black is beauty. Mtu yoyote ambaye ni mweusi, wallahi hakuna rangi inayopendeza kama mweusi. Na kuna leo madaktari wanakubaliana kwamba hata kuna baadhi ya maradhi kama ya ngozi haiwashiki watu weusi, inawashika wale watu ambao ni weupe. Kwa hivyo ni rangi tu hii ndugu zangu. Baadaye umri wako ukishakwenda, hii rangi itakuja kuchakaa, uwe mweupe uwe mweusi. Mtume anasema mtu mweusi si mbora juu ya mtu mweupe, na mtu mweupe si mbora juu ya mtu mweusi. Aliyekuwa mbora katika nyinyi ni yule ambaye anamcha Mola wake, huyo ndo mbora katika nyinyi. Leo ndugu zangu, tumegawanyishwa katika misingi ya makundi kundi. Leo tunakaa katika vikao kama hivi, tunaswali katika msikiti mmoja, tunakula sinia moja, tunaishi mtaa mmoja, katika mji mmoja, katika nchi moja, lakini nyoyo zetu zimetofautiana hapa. Kila mmoja anamwangalia mwenzie kwa macho tofauti. Huyu anamwangalia huyu kwamba yeye ni sufia, na huyu mwingine anamwangalia mwenzie kwamba huyu ni jamaati tabligh, huyu mwingine anamwangalia huyu kwamba huyu ni wahabi, huyu mwingine ni tijani, huyu mwingine nakshbandi, huyu mwingine ni salafia jadida, na huyu mwingine ni hizbu tahrir, na huyu mwingine ni ibadhia. Sasa mtume alikuwa kundi gani jamani katika makundi yote haya? Mtume alikuwa ni Muislamu. Wakati mtume alipokuwa yuko duniani, hakuna majina ya makundi kundi haya yalikuwepo ndugu zangu.
Bali katika khilafa ya Abubakar miaka 2 hakuna mtu aliwahi kujiita na kundi aina fulani. Bali katika khilafa ya Saidina Umar miaka 10 na miezi 9 Waislamu wote walibakia kwamba ni Waislamu. Haujawahi kusikia eti huyu anajiita kundi fulani, huyu kundi fulani, huyu kundi fulani. Bali wakati wa Mtume palikuwepo na majina matatu tu Mtume akiwa duniani. Ima wewe ni Muislamu, ama wewe ni munafiki, ama wewe ni kafiri. Basi hakuna makundi yote haya leo unayaona ambayo imetugawanyisha sisi Waislamu. Na Mtume aliwahi kutahadharisha, ndugu zangu, akatuonya juu ya makundi haya miaka 1446 iliyopita. Akasema Bwana, wasataftariku ummati ala 73 firqa, umma wangu utagawanyika makundi 73. Mtume alitahadharisha na ni kweli leo yameshatokea haya. Mtume alisema Mayahudi watagawanyika makundi 71, waligawanyika makundi 71, na Wakristo wamegawanyika makundi 72, na umma wangu watagawanyika makundi 73. Mtume anasema kulluhum finnar illa wahida, makundi yote haya yataingia motoni isipokuwa kundi moja peke yake. Maswahaba ridwanullah alaihim wakamuuliza Mtume, hii kundi moja ni kundi gani hii? Mtume akawajibu jawabu mbili katika sehemu tofauti. Akawaambia jawabu la kwanza, man kana ala mithlu ma ana alayhi alyawm wa ashabi, wale ambao watakaoshikamana na yale nilichoyafundisha mimi leo. Nimewafundisha maswahaba hawa. Hawa ndo ambaye Mtume amewaita alfirqatu najia. Katika hadithi nyingine Mtume amewaita at-taifatu al-mansura, la tazalu min ummati taifatun mansurin. Hawa Mtume vile vile amewaita al-ghuraba, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lilghuraba. Uislamu ilianza ikiwa geni na itarudi itakuwa geni tena. Maana yake Uislamu ilipoanza watu walishangaa, dini gani hii ambaye eti watu wanaabudu Mungu mmoja na sisi tuna miungu 360? Dini gani hii ambayo inaisema watu wote ni sawa mbele ya Mungu? Dini gani hii ambayo inawapa wanawake haki zao? Dini gani hii ambayo inawakataza watu mambo ya haramu? Walishangaa, maana yake dini imekuja ikiwa geni na itarudi itakuwa ni geni. Itakaporudi kuwa geni, Mtume anasema fatuba lilghuraba, wape habari njema watakaoonekana kwamba ni wageni katika mujtamaa. Maana yake leo ukifanya jambo lolote la dini, wewe unaonekana kwamba ndo ambao umekuja na dini mpya. Na wale ambao leo wanaofanya mambo ya uzushi na mambo kinyume na dini, hao ndo ambao wanaonekana leo wanafanya mambo ya dini. Sasa Mtume anasema wapeni habari njema watakaoonekana kwamba ni wageni katika jamii zao. Na ndo pale alipotafsiri Mtume Muhammad sallam katika Sahih Muslim aliposema fatuba lilghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Hawa ghuraba ni kina nani hawa? Hii kundi moja ni kundi aina gani hii ambayo Mtume ameitaja katika makundi 73? Ni wale ambayo watakuwa wanatengeza wakati watu wanaharibu. Wakitokea watu hapa leo wakaanza kufanya mambo kinyume na dini, hawa watu wa sunna hawatokubali, watawaweka sawa. Na ndio unaona wanakuwa ni maadui wakubwa katika jamii ya Waislamu leo, watu ambao wamesimama upande wa Mtume, wamesimama upande wa Qur'an, wala hawajali lawama ya mwenye kulaumu. Lakini Mtume vile vile alipoulizwa hawa ghuraba ni kina nani, kama riwaya ilivyopatikana katika Musnad Imam Ahmad, Mtume akasema unasun salihun fi unasin su'in kathir man yasihim aktharu mimma yuti'uhum. Hawa ni watu wema wachache katika watu wengi waovu. Hii kundi moja hii ni watu wema wachache katika kundi ya watu wengi waovu.
Wale ambao wanawapinga hawa wachache hawa ambao wako katika mstari wa sawa, ambaye ndio Mtume anawataja ni wengi kuliko wale ambao wanawatii. Hivyo si watu wengi hawa. Ndio Mtume akasema la tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum ala dhalik. Haitoacha kuwepo kundi ya watu wachache, taifatun min ummati, kundi ya watu wachache katika umati wangu. Kazi yao ni nini hawa watu? Dhahirina ala alhaq, watakuwa wanawaeleza watu Uislamu khalis, wanawaeleza watu ukweli, hawatoficha hiyo. Mtu yoyote akija na mambo ya uzushi, mambo ya bid'a, hawa watasimama, watawaeleza watu. Akija na mambo ambayo ni kinyume na dini, anataka kuhalalisha jambo lolote la haramu, hawa watasimama, watawekea watu wazi, hawataogopa, wanasimama upande wa Mungu. Mtume anasema la yadhurruhum man khadhalahum, hawa watu ambao wanawadhalilisha watu kama hawa hawawezi kuwadhuru, hatta yati amru Allahi wa hum ala dhalik, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisimamisha haki yake, hii haki itasimama, au mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisimamisha kiyama na hawa watu wapo tu. Kwa hivyo hii mambo ya kugawanyika katika makundi makundi, ndugu zangu, sisi sote hapa ni Waislamu. Ukimwona mtu yoyote leo anajinasibisha na kundi fulani, bwana mimi ni Jamaati Tabligh, mimi bana ni Sufia, mimi bana ni Khurafia, mwingine anasema yeye ni Tijania, mwingine anasema yeye ni Dhandrawi. Sasa Mtume alikuwa kundi gani katika makundi haya ndugu zangu? Haya makundi yote yanafaa kubebwa yakatupwa ndani ya takataka huko. Muislamu anapoongea anatakana aongee kama sisi, mimi ni Muislamu jamani, mimi sio kundi fulani. Haya makundi yamekuja kutugawa sisi ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu anamuonya Mtume ndani ya Qur'an, anamwambia Mtume, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, wale ambao wameigawa hii dini wakawa makundi makundi, Mwenyezi Mungu anamuonya Mtume, anamwambia wewe si miongoni mwao. Imamu Sabuni katika Safa Tafasir anatafsiri aya hii, anasema lasta minhum fi shay. Mwenyezi Mungu anamuonya Mtume, anamwambia kaa mbali na watu wa makundi kundi hawa, si miongoni mwa watu wako hawa. Sasa leo wewe unakuja unaambia watu bana, mimi dhehebu langu ni Hizbu Tahrir. Huyu mwingine akaja akasema yeye ni Wahabi. Huyu watatu akaja akasema yeye ni Jamaati Tabligh. Hauoni kwamba hapa tumeshagawanyika ndugu zangu? Lakini sisi sote ni Waislamu, na Muislamu anapoongea anatakana aongee kama yeye ni Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Ni maneno gani mazuri? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi, kuliko ule mtu ambaye analingania kwa Mwenyezi Mungu, anaamrisha mema na anakataza maovu. Bi Aisha radhiallahu anha anasema hadhihi alaya nazalat lilmuadhinin, hii aya iliteremka rasmi kwa wale watu ambao wanaadhini msikitini. Lakini wanazuoni wakatafsiri vile vile ni mtu yoyote ambaye anaamrisha mema na anakataza maovu, kisha akatenda matendo mema, wa amila saliha wa qala innani minal muslimin, akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu, sio mimi ni kundi fulani ama ubini fulani. Hapana, mimi ni miongoni mwa Waislamu jamani. Ndio unaona maswahaba ridwanullah alaihim, jambo lolote ambayo ilikuwa inakuja kuwagawa wao waliishughulikia mpaka wakaiondoa nje. Kwa hivyo wewe bado unang'ang'ania kundi lako, kundi yako hii, wewe shikamana na watu ambaye wanaoshikamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umewaona hawa ndio ambao wanatafsiri Qur'ani inavyotakana kutafsiriwa, wanazifata sunna khalis ya Bwana Mtume, hawaongezi kitu ndani wala wapunguzi.
Shikamana na hawa watu, usiwaache hawa watu, usikose kuwasikiza watu kama hawa. Hawa ndio ambao watakuelekeza mpaka peponi. Usishikane na watu wengine ambaye leo wanaongeza ongeza vitu, wanajinasibisha na makundi haya. Tena mtu anajisifu mbele ya watu wala haoni haya kwamba yeye ni kundi fulani, kwamba yeye ni kundi fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mmoja peke yake, niabuduni. Mwenyezi Mungu ni mmoja na mambo yenu yote nyi Waislamu inafaa kuwa moja. Swala moja, kwanza Mwenyezi Mungu mmoja, mtume mmoja, Qur'ani moja, swala moja, hija moja, hijabu ni aina moja na mwezi pia ni mmoja. Ikionekana mahali popote pale duniani, Waislamu dunia nzima wanafaa kufunga pamoja na Waislamu dunia nzima wanafaa kula Idi pamoja. Kisha tukaja tukagawanyishwa vile vile katika msingi wa madhehebu. Leo tumekaa hapa ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wana madhehebu zao. Hata kama madhehebu haya yanakwenda kinyume na ile ya Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unampa mtu aya, unampa hadithi, anakuambia lakini dhehebu langu la Shafi'i imeruhusu hili jambo kwamba inawezekana, au mimi dhehebu langu la Hanafia imeruhusu hili jambo. Na hawa maimamu wanne wenyewe ndugu zangu wamekataa watu kuwafata kipofupofu. Kwanza hakuna mahali kwenye vitabu vyao kwamba eti hawa maimamu wanne, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali na Imam Shafi'i, eti wameandika kwenye vitabu vyao dhehebu langu linaitwa kulingana na ukoo wangu ama jina langu. Hakuna hiyo. Hakuna kwenye kitabu cha Imam Shafi hata moja mahali ameandika kwamba dhehebu langu ni Ash-Shafi'iyya, au katika vitabu vya Imam Ahmad bin Hanbali kwamba dhehebu langu ni Hanbaliya, au vitabu vya Imam Malik kwamba dhehebu langu ni Malikia, au vitabu vya Imam Abu Hanifa kwamba ameandika kwamba dhehebu langu linaitwa Hanafia. Hakuna hiyo. Watu ndo ambao wamewawekea wao, lakini wao wanasema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, hadithi ya Bwana Mtume inapokuwa sahih, hiyo ndo njia yangu, hiyo ndo madhhabi yangu. Imamu na Shafi'i anasema utakapokwenda kule mbele ukapambana na hadithi ya Mtume ambaye ni sahih, ambayo inapingana na kauli yangu, Imam Shafi anasema chukua kauli yangu, tupa kwenye ukuta, fata hadithi ya Mtume ambaye ni sahihi. Lakini leo unampa Muislamu aya, unampa hadithi, anakuambia bana, mimi ni Shafi damu, huwezi kuniambia kitu bana. Na yeye Shafi mwenyewe amekataa kauli kama hii, bali Imam Abu Hanifa anasema haramun ala man la ya'rifu dalili an yuftiya bikalami, ni haramu kwa mtu yoyote asiyejua dalili yangu mimi akatoa fatwa juu ya kauli yangu. Ukasema Imamu Abu Hanifa amesema, na hujui Imamu Abu Hanifa ametumia dalili gani kwenye Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume, hujui. Abu Hanifa mwenyewe anasema ni haramu kuchukua kauli kama hiyo. Sasa hawa maimamu wanne ndugu zangu ni maimamu katika Ahlus Sunna wal Jamaa, na wanabakia kwamba ni binadamu, wanapata na wanakosea. Mahali popote walipopatia kwa mujibu wa Qur'an na Sunna tutawafata wote, na mahali popote walokosea hatuwezi kuwafata na tutawapatia udhuru. Tutasema hapa alijitahidi na akakosea, ni binadamu. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sio kila kitu anachotuambia sisi tutafata tu, hapana. Na Muislamu yoyote hafai kujinasibisha na dhehebu lolote lile kwamba eti mimi ni dhehebu yangu inaitwa hivi. Hapana, dhehebu yako ni Qur'an na Sunna. Jambo lolote ambaye inawafikiana na Qur'an na Sunna, hiyo ndo ambaye utaishika wewe. Maana yake sisi Waislamu leo tutashikana chini ya bendera ya Qur'an na Sunna. Jambo lolote ambaye inakubaliana na Qur'an na Sunna, hiyo ndo ambayo tutaifuata sisi, Na jambo lolote ambayo inakwenda kinyume na Qur'an na Sunna, hiyo ndo ambayo tutaiweka kando, kwa sababu itakuja kutugawa sisi. Leo malasafu shadid, ndugu zangu, naona wakati wangu umekatika. Miongoni mwa sababu ambayo imesababisha Waislamu leo kugawanyika ziko nyingi. Miongoni mwao tumekuja kugawanyishwa katika misingi ya nchi. Leo tunakaa katika mji mmoja, lakini tunatazamana kwamba huyu si katika nchi yangu mimi. Hata kuna mmoja Muislamu amewahi kumripoti ndugu yake Muislamu katika nchi mojawapo kwamba huyu si katika nchi hii. Amemripoti kwa idara, ndugu zangu. Sasa huyu akishakuwa si katika nchi hii, nchi yako ni kitu gani wewe? Nchi yako ndo sababu ya mtu kuingia peponi. Hizi ni nchi tu. Wewe angalia maswahaba walivyokuwa, ndugu zangu, walibebwa juu na wote wametoka sehemu mbalimbali duniani, na wala watu hawakuangalia wametoka wapi hawa watu. Ukimwangalia Bilalul Habashi, Bilal bin Rabah ametoka katika nchi ya Ethiopia na akapewa jukumu iliyokuwa kubwa katika majukumu ya Uislamu katika ibada, jukumu la akawa ni muadhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliadhini mara ya kwanza alipopanda juu ya Kaaba, na Makureishi wengine wote wako pale, kina Saidna Umar, kina Abu Bakar, kina Uthman bin Affan, kina Khalid bin Walid, kina Ka'ka bin Amr, hawakupewa hiyo nafasi. Muadhin wa Mtume huyu ametoka Habash, hakuangaliwa kwamba huyu ni nchi gani huyu, hapana, ameangaliwa imani yake. Salman al-Farisi ametoka katika nchi ya Furs. Furs, ndugu zangu, wala hakuangalia hiyo. Na aliwahi kutoa rai huyu Salman katika vita vya Khandak kwamba unaonaje ya Rasulullah, maadui hawa wana